Deus David Kaseke
Ni wachezaji wa Yanga ambao wako ugenini, maana katika ile michezo ambayo Yanga wanahesabiwa, wamehesabiwa mingi, mingine si ya kwao. Hii mechi ni ya KMC. Sasa wakacheze wapi? Ndio hapa hapa Dar es Salaam, watoto wa mjini wote hawa Kino Boys hapa ni Kinondoni na Ilala ndo zinapambana leo hii, na Israel Mkongo kionyesha siku hizi kuna ile sarafu maalum kutoka FIFA, sio zile za zamani, ile nachagua kichwa. Hamisi Changwalu kirejea tena pembezoni kule, moja kati ya waamuzi ambayo wakati tunajifunza funza kutangaza ile ya kapela unataja line 1 Hamisi Changwalu, unajifunza. Sasa ndo huyo hapa na Gadiel Michael, kijana ambaye anaonekana kudumisha nambari 3 ya kwake ubavu wa kushoto ulinzi kwenye timu ya taifa pamoja na timu ya Yanga. Heritier Makambo akiendelea kuwa kinara wa ushambuliaji kwenye klabu ya Yanga. KMC na wenyewe vile vile wakipeana shime na kutakiana kila laheri katika mchezo huu wa leo, kwamba wajitahidi kadri wanavyoweza kutaidi, wajitahidi, wako nyumbani, watumie vizuri uwanja wao wa nyumbani leo hii ili angalau waweze kupata alama tatu, japo watarudi hapa kucheza na Yanga wakiwa wageni, lakini ndio hivyo, wako nyumbani, inabidi wapambane kweli kweli kuhakikisha mambo pengine. Na wengine walihisi pengine kwa sababu ya Ruvu Shooting na JKT wameamua kwenda mikoani mechi za Simba na Yanga, wao pengine wangechagua ushirika Sheikh Abdulabedi.
au hata Lake Tanganyika Kigoma kule.
Hatari kule, inabidi uchukue ndege. Na mlikuwa ni dakika moja maombolezo kutokana na kifo kilichotokea cha diwani Bujugo wa Magomeni, jimbo lile la Kinondoni ambapo ndipo inapotokea timu ya KMC, amefariki dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni dakika moja ya kumkumbuka, kwa sababu anatoka kwenye halmashauri ya Kinondoni ambapo ndio halmashauri ya Kinondoni inasimamia timu hii ya KMC. Kwa hiyo ilikuwa ni dakika moja ya maombolezo kwa ajili yake. Pole kwa wana Kinondoni, pole kwa wakazi wote wa Magomeni na kwa Watanzania wote kwa jumla, pole pia kwa chama chake cha siasa. Naam, dakika ndio hizo zinaanza kuhesabika kuanzia sasa. Mchezo wa kwanza katika historia ya ligi kuu kati ya Yanga, kati ya KMC dhidi ya Yanga Sports Club. Hii ndio mchezo wa kwanza wanakutana kwenye ligi kuu, kwa sababu ndio kwanza KMC wamepanda msimu huu tangu kuumbwa kwa ulimwengu, ndio wameingia ligi kuu. Daira Gije ana kazi ya kufanya kuhakikisha tu kwamba anazuia mashambulizi ya Yanga ambao wamekuwa ni wazuri sana kwenye dakika za mwanzoni mwanzoni. Beno Kakolanya, Heritier Makambo agonga mwambe, anarejea shuti lile la Rafael Daudi Loti, kama maskhara maskhara hivi alitengenezewa ile na Makambo. Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga ambaye mpaka sasa bado hajapoteza mchezo.
Kama jinsi ulivyozungumza, mashambulizi ya mapema kabisa, na hili ni miongoni mwa mashambulizi hayo akifanya Rafael Daud Loti, kitu kilichomfanya mpaka Mwinyi Zahera akachama kutokana na kuhamaki kile ambacho kimeweza kutokea.
Mgungila, Manuel Mvuyekure, cheza wantu ile imempata tena kijana Omar Ramadhan, amekuwa na papara tu, sio tu imefunikwa.
Alikuwa hajaingia kwenye 18, alikuja kuingia kidogo wakati anataka kupiga, lakini alikuwa na uwezo wa kwenda zaidi ya pale ambapo alifanya maamuzi ya kupiga.
Imani Mgungila, Emmanuel Mvuyekure, Mkopi, geuka nayo Mkopi.
Kutokuwa na cha kufanya kwa wakati ule, Emmanuel Mvuyekure alijitenga pembeni, lakini akaona kwamba pengine ingekuwa ni maamuzi ambayo Yangekuwa na faida kwa Yanga kuliko wao, kiasi cha yeye kuamua kupiga mwenyewe. Na
Omari Ramadhani. Omari bado na umiliki wao. Abdalla Masudi,
maamuzi yao kwenye final third ya Yanga kwa KMC yamekuwa hayana tija sana kwao kutokana na kile ambacho wanakiamua. Angalia shambulizi ambalo waliamua kufanya, lakini bila shaka kulikuwa kuna zuri zaidi ya lile.
na damu ndo unalia au ndo unasikitika? Aya, damu. Jaribu shuti la mbali na goga mwamba, anarudi uwanjani. Mara ya pili mpira unagonga mwamba kwenye lango la KMC. Abrish Alfan Ngasa,
Angalia namna ambavyo shambulizi hili lilivyokuwa, ilijaribiwa mbali na ikawa kweli imefikia malengo, lakini kwa bahati mbaya kwa Yanga na nzuri kwa KMC iligonga mwamba na likadunda tena chini, likarejea uwanjani. Paul Godfrey
Deus Kaseke, Mrisho Ngasa, Anko anaichopu ndani huku, Kamusoko, goal kick.
alitoka mlinda mlango Juma Kaseja, wakakutana wote na Tabanskara Kamusoko ambaye alikwenda kwa lengo la kucheza mpira ule kwa kichwa, lakini nafikiri alikosesha utulivu kutokana na Juma Kaseja kutoka kwake golini.
Bado mashabiki wake wapo. Kaitupia mbali kule kumtafuta Paulo, amewahi Paulo, anaurejesha ndani huku, pasi yake imekuwa ndefu sana kule kwa Kaseke. Kaseke najazwa ndani tena nyingine, pambana Makambo. Gadiel Michael anaiweka ndani huku, gonga ile, akikuwa na nguvu kichwa cha Makambo.
Anafanya kwa ufanisi mkubwa. Gadiel Michael Kamagi ni mzuri kwenye kumwaga maji, akamwaga kweli na akayaoga kuanzia kichwani Heritier Makambo.
Ilikuwa anataka kufanyika kwenda bench. Mohamed Mkopi, mabadiliko mapema, tunabadilisha mshambuliaji, pengine ameona hayalipi sana.
Cliff Anton Buyoya anaingia kuchukua nafasi ya Mohamed Mkopi.
Anaingia Cliff Anton Buyoya. Salum Abdalla, Fei Toto, Mrisho Ngasa jitangulizia mwenyewe anko, nawekwa chini mbele ya mwamuzi.
Ilikuwa ni karibu sana na mwamuzi Israel Mujuni Nkongo, ikamuia vigumu yeye kutoliona tukio lile, na kaonekana ni kweli alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Anko.
Kamusoko anapiga mwenyewe moja kwa moja, shuti la kwenda nje. Bado hajarejea kwenye kiwango ambacho watu walikizoea kwenye foul hizi. Msimu miwili nyuma akitenga hivi mnaanza kuwa na wasiwasi. Manuel Mvuyekure. Naam, dakika 45 zimemalizika. Kipindi cha kwanza kikiisha, hakuna mbabe kati ya mwenyeji KMC na mgeni Yanga, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sio KMC wala sio Yanga ambaye amepata chochote kwa dakika zote 45. Dakika 45 zikimalizika, KMC FC 0 Yanga Sports Club 0.
Ni kukaribishe katika kipindi hiki cha pili. Karibu sana vijana wa KMC wakitoka vyumbani kule kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tu wanatafuta alama tatu muhimu kwenye mchezo wa leo hii, wakati Yanga wenyewe tayari wameshafika kule dimbani wakiendelea kujadiliana nani asimame wapi na kwa nini mfumo wa ufanyikazi, mwalimu katuelekeza vipi, mbona tunacheza tofauti hapa, kila mmoja akiendelea kutoa mawazo yake katika kujenga tu. Lakini naam, kipindi cha pili ndio hicho kimeanza, mchezo kati ya KMC dhidi ya Yanga, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hapa sasa kila mmoja ndo atakuwa akitafuta alama yoyote ambayo inaweza kumsaidia, aidha apate moja au tatu, maana kwenye kupoteza si kila mtu anatamani. Kwa hivyo Paul Godfrey, Rafael Daudi, Paul Godfrey anadhibitiwa, Mvuyekure bado mpira utulii sana upande mmoja, Ali Msengi napoteza naye Rafael Daudi
Hii inaitwa nunua uza.
wai na kutoa Beno Kakolanya,
Wepesi wake Beno umemsaidia yeye na umeisaidia Yanga pia, maana kama asingekuwa mwepesi pale kwa Omar Ramadhani ingekuwa ni kazi nyepesi kwake. Himaya yake Abdul Hussein.
Paulo Godfrey, Kaseke acheza foul,
Deus Kaseke alifanikiwa kuweza kumiliki mpira, lakini
Faisal nagonga mama anarejea, nagonga kichwa kile na wai na kamata Juma Kai Juma mara ya tatu hii,
angalia namna ambavyo alipita Taban Skara Kamusoko, Feisal Salum Abdallah Fei Toto akapiga shuti ambalo licha ya kumshinda mlinda mlango Juma Kaseja alikwenda kugonga posti kwa mara nyingine tena, iliguswa kidogo na likenda likagonga posti. Baada ya kichwa cha kurejea akawa yupo karibu na katika nafasi nzuri ya kuweza kucheza mpira ule mlinda mlango Juma Kaseja Juma.
jaza kichwa kile, goal kick. Heritier Makambo taka kumalizia cross ile, cheza maridadi sana kijana Ali Msengi, Abdalla Masudi, Manuel Mvuyekure, Aaron Lulambo, jaza ndani kule, kauzuri Mvuyekure. Ngapi kama hizo za kutosha.
Emmanuel Mvuyekure, kama matokeo hayatakuwa kwa upande wa KMC, hii itakuwa ni miongoni mwa nafasi ambazo atajutia. Ulikuja rebound akawa hajabughudhiwa wala kusumbuliwa kwa namna yoyote ile, lakini shuti lake sijui ni kutokana akapiga na mguu wa kushoto ambao kidogo ni dhaifu.
Kaseke amejigeuza afisa wa sensa, geuka na Gadiel Michael, Gadiel cheza uzuri, Juma K Juma, bado Paulo Godfrey, goal kick.
Kazi ambayo ameifanya Juma K Juma, ushangazi na hiki ambacho anakifanya hivi sasa. Mateo Anton anaingia kwenda kufanya jambo kwa Young Africans akichukua nafasi ya Deus David Kaseke. Ili ni shambulizi ambalo alifanya Gadiel Michael Kamagi baada ya kupokea pasi kutoka kwa Deus Kaseke, akatana akaangalia nini afanye, wapi alipo mlinda mlango Juma Kaseja, licha ya kuja kufanya udhibiti Ali Ali, lakini ulifanikiwa kupita ule mpira na uimara, uzoefu wa Juma Kaseja Juma kwa mara nyingine tena unaendelea kuiweka salama Kinondoni Municipal Council Football Club.
Akana bega kidogo, maana Gadiel alijikunjua kweli kweli, kabidi Kaseje kwa mkono wake wa kushoto ajinyoshe.
Wapo KMC wenyewe katika jukwaa wakihamasisha kama ilivyo kwa Yanga ambao wamejitokeza kwa kiasi chao.
Za Mvuyekure, Omari Ramadhani, mwamuzi anasema Kelvin Yondani amecheza foul, si mbali hivyo kama ataamua kutumia vizuri.
Omari alikwenda kutaka kufanya jambo Kumtambuka Kevin Patrick Yondan ambaye akafanya udhibiti ulionekana kutokuwa halali.
Abdul Hassan kaamua kupiga moja kwa moja, shuti limekwenda nje moja kwa moja pia. Mboto mmoja wa shabiki wa Yanga, bila shaka watu wanamuuliza vipi, mbona timu yako hatuelewelewi? Tanguliza ndani nzuri ile, namna gani anakosa goli lile. Omari Ramadhani pewa assist nzuri sana.
Zikiwa chache zinajutika sana. Ni nafasi chache ambazo KMC wanazipata, na hii ni nyingine ambayo walipata Omari Ramadhani baada ya kazi ambayo ilifanyika na Emmanuel Mvuyekure. Hakuwa mchoyo, hakuwa na hiana, akauweka, lakini lo, aliyewekewa sasa.
Kaupoteza kiwepesi sana ile Hamisi Tambwe. Tambwe. Israel Nkongo anasema ni foul hiyo, amechezewa Miss Jocelyn Tambwe.
Alikwenda kwa apply kasi Amis Jocelyn Tambwe na kaonekana na mwamuzi Israel Mujuni Nkongo, chezewa ndivyo sivyo.
Ndairagije bado wanafikiria 8 tuna pointi. Mateo kubabatiza Paulo. Hamisi Changwalu asema alikuwa kwenye offside. Abdallah Haji Shaibu na hapepesi pepesi macho.
Na kabisa uso wake ukionyesha msisitizo wa kile ambacho walikuwa wote karibia wachezaji watano wote kutoka katika eneo la kuotea, na Changwalu akasisitiza
Akumbuke tu inahesabiwa mpira wakati unapigwa. Mateo Anton Tambwe amewekwa chini na mwamuzi anajisachi pale. Mwamuzi anajisachi, kadi ya njano inakwenda kwa Ally Ally. Anasema weka hapa mpira uelekezwe kule.
ngome yake inakuwa salama, lakini akajikuta anacheza miguu ya Heritier Makambo badala ya mpira, na mwamuzi Israel Mujuni Nkongo alikuwa makini kwa maana mbili, mahala palipochezeka foul, lakini pia namna ambavyo ilichezeka.
Tuone. Feisal Salum Abdallah Fei Toto Tototo Ajigijigiji jioni kabisa.
Imekuwa ni vigumu kwa KMC kuepuka vumbi baada ya kwenda kumtembelea Fundika Penta, na Feisal Salum Abdallah Fei Toto anawaambia hapana, anayetembelea feri ni lazima arudi na vumba jau kidogo tu, na anakuja kuiandikia bao ambalo limekuwa ni muhimu kweli kweli kwa Young Africans, ambalo sasa linaashiria kuamua namna gani ambavyo alama tatu zitakwenda katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na angalia benchi la ufundi jinsi ambavyo lilivyoamka, angalia namna ambavyo furaha ilivyotamalaki katika benchi la ufundi na kwa mashabiki wa Young Africans.
Faisal Mateo cheza maridadi sana. Mateo Antoni atafanya nini? Ingiza chini chini ile, namna gani? Heritier Makambo.
Ni kazi nzuri sana ilifanywa ambayo haikumaliziwa vizuri na Heritier Makambo. Licha unaweza kukiri kwamba build up ilikuwa nzuri ikianza kwa Feisal Salum Fei Toto, Mateo Anton akaja akamtenda visivyo Ally Ally na akaweza kuweka mpira ndani ambao Heritier Makambo akashindwa kutumia mguu wake wa kushoto kuiandikia bao la pili na kutanua uongozi wa Young Africans.
Beno Kakolanya anaambiwa sasa piga. Kule kumenoga. Maana walifikiria watasemaje huko kuanzia kwenye daladala mpaka nyumbani, wataongea nini? Watu walimpiga mtu mkono jana hapa, walau sasa wanacha kuzungumza. Kaubetua tena Gadiel Michael anaingia na kwenye 18. Gadiel do
Alikoseshwa balance na kiasi cha kufanya ufanisi wake wa kuweza kupiga mpira ule ndani kupungua.
Lakini ilikuwa ni shambulizi zuri walianza kutengeneza Yanga.
Dakika 90 zinamalizika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kipenga cha mwamuzi Israel Mjuni Nkongo kikiashiria kwamba Yanga wanaondoka na alama tatu ugenini dhidi ya KMC. Walau furaha imerejea mara baada ya kucheza kwa dakika 88 bila kupata goli lolote. Hatimaye mwishoni kabisa wanapata goli moja, foul. Juma Kaseja akionekana amekasirika kweli kweli. Juhudi kubwa zinakuja kuharibika mwishoni, lakini kwa upande wa pili ni furaha na vigelegele, vifijo hoi hoi na nderemo, mashabiki wakiendelea kushangilia timu yao. Alama tatu, wanasogea mbele tena kidogo wakiwa nyuma ya Azam FC. Feisal Salum Abdallah Fei Toto akiondoka shujaa wa Yanga katika mchezo wa leo. Ndio hivyo, dakika 90 zimemalizika uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, KMC FC 0 na Yanga Sports Club goli 1.
It's not over until it's over ni maneno ambayo yamekuwa na tija zaidi na maana kwa Young Africans katika jioni hii ya leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam, baada ya kusubiri mpaka mwishoni kuweza kupata bao la ushindi dhidi ya KMC ambao walikuwa ni wenyeji katika mchezo huu wa leo. Baada ya mchezo kumalizika, nina wachezaji wa pande zote mbili na nikianza na mfungaji wa bao ambaye aliamua mchezo leo hii, Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Fei, kwanza bao hili lina maana gani kwako wewe ndani ya keria yako kwa Yanga, lakini pia katika mchezo ukiamua matokeo leo hii?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tukupata ushindi na pia ni maelekezo ya mwalimu na mpaka tukapata ushindi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wapi alikuwa pagumu leo kiasi cha kusubiri mpaka mwishoni kabisa kuweza kupata ushindi leo?
KMC wazuri, lakini watu wanaangalia wanaochukulia ize ize, lakini KMC wazuri. KMC ni timu moja nzuri sana, lakini ndio hivyo, mchezo ulikuwa mgumu, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah kutupata pointi 3.
Hongera.
Asante sana.
Naam, huyo ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto akizungumza baada ya kuweza kuamua matokeo leo hii, lakini pia yupo nahodha wa KMC Juma Kaseja. Juma, leo hii ni kitu gani ambacho mmeweza kuwin kiasi cha kuweza kuwalazimisha Yanga mpaka mwishoni kuweza kupata ushindi?
Mimi nasema game plan ya mwalimu. Mwalimu ndivyo alivyoelekeza timu jinsi icheze, na tunashukuru Mungu timu imecheza vizuri. Mistake za mpira tumeruhusu goli dakika za mwisho.
Ulionekana ukisema sana na safu yako ya ulinzi hasa baada ya faulu ambazo zimekuwa zikichezeka mwishoni. Ni kitu gani ambacho safu yako ulinzi ilikuwa inakosea?
Mimi nadhani umakini, watu walipoteza umakini kwa sababu mwalimu alishaelekeza kila kitu. Kwa hiyo nikaona watu wanaendelea kupoteza umakini, lakini ndio mpira, ndio mpira, mpira mchezo wa makosa, na kadri muda unavyozidi kwenda watu wanachoka, ndio soka.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Nashukuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.